Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka leo nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto kuu tano ambazo zinaonyesha kwamba adui yupo anataka kukufelisha kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tupige hatua, tuwe watu wakuu, tuboreshe maisha yetu na tufanye mambo makubwa sana hapa duniani. Lakini linapokuja swala la mafanikio, adui anatoa macho na anakuwa analenga kuharibu kila kitu chako kwenye maisha. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto tano, jua adui anataka kufelisha. Unachotakiwa ni kuharibu kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kuharibu kila kitu chako kwenye maisha. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 16, anakwambia Mungu hunena na wewe kupitia ndoto, kupitia maono. Hunena na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa watu hawajali. Sasa unaona kwamba watu hawajali, lakini Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapotujia watu kitandani. Kwa hiyo sasa nataka chukua hatua. Unapoota hizi ndoto usichukulie poa. Amini kwamba Mungu anahitaji ubadilike, uwe mtu mkuu, upate matokeo na uweze kubadili hatima ya maisha yako. Ndoto ya kwanza kabisa ni ndoto upo unaibiwa viatu au unaibiwa nguo. Nataka nikuulize, ulishawahi kuiona kwenye maisha yako ya ndoto mtu anakuibia nguo au anakuibia viatu? Kumbuka nguo ni ishara ya heshima, ni ishara ya vazi la heshima. Lakini viatu huwa ni ishara ya ulinzi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wale watakaoweza kuurithi ufalme wa mbinguni, na maana Mungu atawavisha vazi jeupe, vazi la heshima. Sasa unapoona unaibiwa nguo, ina maana ni adui anataka akufanye utembee ukiwa mtupu. Ina maana ile heshima, ile thamani, ile hadhi, kile kitu kizuri ambacho Mungu amekuandalia kama baraka kinaondoka. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa kwamba mlango umegoma kufunga. Unashangaa unapambana ufunge mlango, lakini unakataa kabisa, na adui yupo anataka kukuvamia. Ukiona hivyo, ina maana ni ishara kwamba kila ulinzi wote wa kiroho na kimwili, ina maana umeshaondoka. Ina maana ni adui ni mwepesi kuanza kuingilia hatima na kuvuruga kila kitu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa kwamba yuko paka ameingia mlangoni, ameingia ndani kupitia mlangoni. Kumbuka lango au mlango huwa ni ishara ya njia ya kupokelea baraka. Sasa badala ya kupokea baraka unapokea paka. Paka wale ni viumbe au tuseme kiroho, ina maana ni viumbe wa kichawi wanaotumiwa na adui ili kuja kuathiri maisha yako. Unamwona paka anakuja kama paka, lakini nyuma ya paka kuna mtu, kuna sura ya mtu, kuna sura ya mwanadamu inayokuwa inakuja kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa kwamba mtu anavunja mlango na kupitisha mkono, au anavunja dirisha anapitisha mkono, au anafungua dirisha anapitisha mkono. Ina maana kuna adui anachukua hatima yako, anaharibu mafanikio yako, anaharibu njia yako ya kupokelea baraka. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anakuambia hivi kwamba atawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Unaona, madirisha ina maana ya mbinguni ni njia ya kupokelea baraka, neema, ushindi. Ndio maana kwenye ulimwengu wa kawaida unashangaa unapata oxygen kupitia dirisha, na dirisha kama ni kubwa ina maana hewa unapata ya kutosha. Kama ni dogo au hakuna, ina maana unakosa ile oxygen. Kwa hiyo ina maana hapo ukiona adui anavunja dirisha anataka kupitisha, ina maana zile baraka, mafanikio, ulinzi, kibali kwenye maisha yako adui anakuwa ameingilia ili aharibu kila kitu. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unashangaa umeibiwa simu yako ya mawasiliano, au umeibiwa redio. Sasa ukiona umeibiwa simu au umeibiwa redio, ina maana ni ishara ya kupoteza Vile vitu muhimu, taarifa muhimu, watu muhimu kwenye maisha yako, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara au kwenye huduma. Ina maana kile kitu muhimu unashangaa kinapotea. Sasa unachotakiwa unapokuwa umeota hivi, hakikisha unaomba, unajikabidhi kwa Mungu, lakini pia unaomba rehema na unaacha mabaya na unamwambia Mungu akusaidie ili akupe ujasiri, akupe nguvu ya kuweza kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.